I will, at all times, be faithful to the Republic of Kenya.
Joseph Nkaissery aapishwa rasmi na kuchukua hatamu katika Wizara ya Usalama nchini.
Nataka ile notification ile mtu akipata mtoto anapewa.
Watu sita akiwemo daktari mmoja wanaodaiwa kuhusika na ulanguzi wa watoto wanaswa sehemu ya Mwiki. Wakenya wafurika kwenye maduka mbalimbali nchini katika matayarisho ya sherehe za Krismasi hapo kesho. Na michezoni, Sela Jepleting aibuka mshindi wa mbio za kilomita 5 kwenye mashindano ya Shoe for Africa mjini Iten.
Naam, karibu kwa taarifa kamili mpenzi mtazamaji. Meja Jenerali mstaafu Joseph Kasaine Ole Nkaissery ndiye waziri wa usalama wa ndani baada ya kuapishwa rasmi mapema hii leo katika ikulu ya Nairobi. Rais Uhuru Kenyatta alishuhudia sherehe hiyo ndogo huku akisema kuwa atamuunga mkono Nkaissery kwenye marekebisho yoyote katika vitengo vya usalama wa kitaifa. Saida Swaleh na mengi kuhusu taarifa hiyo.
I, Joseph Kasaine Nkaissery, being appointed a Cabinet Secretary of Government of Kenya, do swear that I will, at all times, be faithful to the Republic of Kenya, that I will obey, respect, and uphold this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic.
Mbele ya Wakenya alikula kiapo, kiapo kinachokuja na majukumu chungu nzima. Joseph Nkaissery akaapishwa na mkuu wa huduma za umma katika Ikulu Joseph Kinyua kuilinda Kenya kwa hali na mali.
With honor and dignity.
Rais Uhuru Kenyatta akiwa mmoja wao aliyeshuhudia kuapishwa kwake. Hii ni baada ya bunge pamoja na kamati ya bunge kuhusu usalama kumpitisha kuwa mahsusi kwa wadhifa huo. Rais akisema kuwa Nkaissery alipewa wadhifa huo kutokana na uwezo wake na wala sio uhusiano wa kisiasa.
Tulichunguza na tukaamua ya kwamba ule mtu ambaye tunaamini ya kwamba anaweza kuja kuungana pamoja nasi kupambana na jangwa ya ukosefu wa usalama, na tukaamua ya kwamba huyu ni mtu ni General Nkaissery, tukasema huyu anaweza kutusaidia.
Baadaye Nkaissery alielekea jumba la Harambee alikotarajiwa kuwahutubia wanahabari, akiweka bayana kuwa msumeno wa haki utakata pande zote mbili na hakuna atakayesazwa katika masuala ya usalama.
As I take the office today, I wish to state clearly that sorting out the security problem is not and cannot be a Nkaissery only affair. It will require each and every one of us to address all the threats that impede Kenya from realizing its dream.
Nkaissery alivikwa taji la waziri wa usalama wa ndani baada ya Kenya kushuhudia misururu ya mashambulizi kama ile ya Mombasa, Lamu, Kapedo, Wajir na hata Mandera, na kumlazimu rais kuwajibika ili kutafuta suluhu ya kudumu.
Yastahili viongozi wajue ya kwamba Kenya hii sisi zote lazima tushirikiane ndio tupambane na shida ambazo tuko nazo.
Japo kazi yake imeanza msimu wa siku kuu ya Krismasi, Nkaissery alisema kuwa kupitia sheria mpya ya usalama atahakikisha kuwa imetekelezwa na vitengo vyote vya usalama.
If you are a security agent, if you are employed, if you are earning taxpayers' money, and you are given that job to secure Kenya, it is your responsibility to secure Kenya because you are paid for it. And if you are not going to measure up to the call of duty, the best thing is to do is to take a walk, because we will deliver according to the oath of office which I have taken this morning.
Nkaissery alidokeza kuwa atakutana na wakuu wote wa usalama na kumtakia aliyekuwa waziri wa usalama Joseph Ole Lenku kila laheri. Saida Swaleh, KTN Leo.
Na mtazamaji, neno halisi rais alilotamka ilikuwa ni janga wala sio jangwa kama alivyolitamka hapo awali. Ni janga wala si jangwa. Tuendelee na taarifa nyingine kutoka kaunti ya Mombasa ambako baada ya maafisa wa polisi wa kimataifa kufaulu kumnasa mshukiwa mkuu wa uuzaji wa pembe za ndovu nchini Tanzania hapo jana, mshukiwa huyo Faisal Mohamed Shahbal hatimaye alikabidhiwa kwa maafisa wa polisi wa Kenya na moja kwa moja kufikishwa katika mahakama ya Mombasa mchana wa leo. Ni mshukiwa ambaye hapo awali aliweza kuikwepa mitego ya polisi kabla ya agizo la kimataifa la kukamatwa kwake kutolewa. Elvis Kosgei ana taarifa hiyo.
Mshukiwa mkuu katika ulanguzi wa pembe za ndovu kimataifa aliyekamatwa jana nchini Tanzania, Faisal Mohamed Shahbal alifikishwa nchini mapema hii leo chini ya ulinzi mkali na kukabidhiwa rasmi mamlaka ya Kenya. Faisal ambaye amekuwa akitafutwa kwa muda wa miezi 6 baada ya kushukiwa na shirika la wanyamapori waliponasa takriban vipande 314 vya pembe katika mtaa wa Tudor, kaunti ya Mombasa.
Sasa huyu Faisal Mohamed ambaye mumeona hapa tena kwa jina ile zingine anaitwa Faisal Shahbal, yeye ndio ni main architect ya hiyo ivory.
Kulingana na afisa mkuu wa polisi sehemu ya Pwani, Faisal amehusika pakubwa katika biashara haramu ya uuzaji wa pembe hizo na amekuwa akikwepa mtego wa polisi kwa muda.
And they will tell us more. We are going to apply for some days to be with him. They will have to tell us more where he got his ivory from.
Mshukiwa huyo baadaye alifikishwa katika mahakama ya Mombasa chini ya ulinzi mkali, huku polisi wakiendeleza msako kutafuta majangili wengine. Elvis Kosgei, KTN Leo.
Kwingineko, kesi inayopinga kutekelezwa kwa sheria mpya za mabadiliko ya usalama zilizotiwa saini na Rais Uhuru Kenyatta wiki jana itasikizwa kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Hii ni baada ya muungano wa CORD pamoja na mashirika ya umma kuwasilisha kesi hiyo mahakamani hapo jana. Jaji Isaac Lenaola akitoa kauli hiyo alidokeza kuwa kesi hiyo ni ya dharura. Upande wa mashtaka ulio na mwanasheria mkuu pamoja na mwendesha mashtaka wanataka jopo maalum ili kuweza kusikiza kesi hiyo. Shirika la kutetea haki za kibinadamu KHCR pia waliongezewa katika kesi hiyo. Upande wa upinzani CORD wanataka sheria hizo zisitishwe hadi kesi itakapomaliza kusikizwa. Kesi hiyo itasikizwa Jumatatu tarehe 29 mwezi huu wa Disemba. Mtazamaji, ulanguzi wa watoto umekithiri sana katika jamii ambazo tunazoishi, huku idadi kuu ya madaktari na wakati mwingine hata wahudumu vile vile wa afya wakiwa ndio washukiwa wakuu ambao wanahusika katika uhalifu wa aina hii. Daktari mmoja katika kliniki ya Mponya huko sehemu ya Mwiki Kasarani pamoja na washukiwa wengine watano wamenaswa baada ya kupatikana na mtoto mwenye umri wa wiki 2. Inadaiwa kliniki hiyo inahusika katika kuwauzia wanawake ambao ni tasa watoto hao. Mary Kilobi ana taarifa hiyo kwa kina.
Sita hawa walijipata pabaya pale waliponaswa kufuatia madai ya ulanguzi wa watoto. Daktari ambaye ni mmiliki wa kliniki ya Mponya iliyoko Mwiki, wanawake wanne na mpokea wageni walinaswa baada ya maafisa wa polisi kuvamia kliniki yao walipofahamishwa kuhusu uhalifu unaoendelea katika kliniki hiyo. Katika uvamizi huo, maafisa wa polisi walimpata mtoto mwenye umri wa wiki 2 ambaye alikuwa amezuiliwa na mmoja wa wahudumu wa kliniki akidai kuwa aliletwa na mamake akitaka mtu wa kumchukua. Washukiwa hawa walishindwa kutoa maelezo muhimu kumhusu mtoto huyo. Mkuu wa polisi Kiambu Stephen Ngetich aliwaomba wazazi ambao wamewapoteza watoto wao wachanga kuzuru kituo cha polisi cha Kiambu.
So far, none. And this is what we want to inform the public, that they should come out to assist us identify these kids.
Uhalifu huu ulifichuliwa baada ya mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 48 kudai kujifungua mapacha katika kliniki hii licha ya kutokuwa na dalili za ujauzito.
We looked for her.
We took over the twins, we interrogated her. Then it proved that the kids were not hers.
Mwanamke huyo kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi huku mapacha hao wakipelekwa katika makao ya watoto, uchunguzi ukianzishwa. Mary Kilobi, KTN Leo.
Kwingineko, hali ya huzuni na majonzi imetanda katika eneo la Merigi, kaunti ya Bomet baada ya kifo cha Willy Kiplangat Sang ambaye aliingia katika kitabu cha kumbukumbu cha kimataifa kwa kutabiri vita vya kinyuklia ambavyo vingeua viumbe vyote ulimwenguni mnamo tarehe 12 mwezi wa Septemba mwaka 2006. Mwenda zake alifahamika vyema kama mchungaji katika kanisa la Nyumba ya Yahwe. Elvis Kosgei na taarifa hiyo.
Ni pigo kuu kwa wafuasi wa kanisa la Yahwe baada ya kifo cha Willy Kiplangat Sang ambaye aliingia katika kitabu cha kumbukumbu kwa kutoa utabiri kuhusu mwisho wa dunia mnamo tarehe 12 mwezi wa Septemba mwaka 2006. Kulingana na mwenda zake, vita vya nyuklia vingezuka duniani na kuwaua viumbe vyote ulimwenguni.
Wakati nuclear ikitumika katika kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 24 21, kutakuwa na nuclear naanza, lakini ile natetemesha hii nyota ni ya 29, bado itatumika nuclear kama tatu. Ndio kisa ya hii unji, hata hii nyota tasuka.
Utabiri wake ulizua taharuki miongoni mwa wafuasi wake na kupeleka wafuasi wake kujenga mahandaki ili kujistiri na ubashiri wa nabii wao. Na siku ya utabiri ilipotimia,
Wewe wacha kunitega.
kinaya kikuu ni kuwa hadi kufikia leo utabiri huo haujatimia, ila aliyekwenda mbele za haki ni Willy Kiplangat Sang baada ya kuugua maradhi ya kifua kikuu kwa muda na kufanyiwa maziko huko Nakuru, mazishi yaliyofanywa kwa desturi na dini ya Yahwe.
Kama alikuwa amejua anaweza aga dunia. Kwa hivyo ni kama hata alikuwa amepanga, alikuwa ameambia watu wengine kuwa, nasikia alikuwa ameambia watu hii ng'ombe ndio mtatumia nikifariki nini. Naona pengine hiyo wiki 2 zinakuja, pengine sitakuwepo.
Atukane mtu, atukane hata sana sana, hataki hata salamu ya mkono. Taka nasema jambo na natosha.
Marehemu Kiplangat aliwacha watoto wanne na mke wake alifariki miaka 10 iliyopita. Wengi wamebashiri kuhusu mwisho wa dunia, lakini imegeuka fumbo ambao ufunguo wake anao Mwenyezi Mungu. Moshe Sang ataingia katika kitabu cha kumbukumbu kwa kutoa utabiri huo. Elvis Kosgei, KTN Leo.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN Leo mkesha huu wa sikukuu ya Krismasi, ambako Wakenya wengi kwa sasa nitasema wanaelekea sehemu za mashambani, yani mashinani, ili kuweza kujumuika na jamaa zao. Napumua kidogo tu, nitarudi baadaye na taarifa zaidi. Aise, usiende mbali.
Kamusi ya leo inaangazia neno jimamasa. Neno hili lamaanisha kujibabaisha kwa maneno au ngangaiza. Mfano kwenye sentensi, namna mwanafunzi yule alivyojimamasa darasani ilikuwa dhahir kuwa hakuielewa mada ya somo la kijamii.
Na mtazamaji, maelfu ya Wakenya wanaelekea sehemu za mashambani tayari kwa sherehe za Krismasi. Huko Kisumu, idadi kuu ya wageni walionekana madukani katika zile harakati za mwisho wakinunua bidhaa za matumizi, kama anavyoarifu mwanahabari Victor Ogale.
Ni saa 4 asubuhi na tayari wanunuzi wameanza kununua bidhaa katika duka la uchumi kwenye barabara ya Kenyatta jijini Kisumu. Jiji la Kisumu linaunganisha maeneo ya magharibi mwa Kenya na Nyanza. Na kwa juma moja lililopita idadi ya watu imeongezeka jijini humu. Katika duka la Naivas wafanyikazi walikuwa na kazi ya ziada huku foleni zikiongezeka maradufu. Hata hivyo, linalowavutia zaidi wakazi wa Kisumu ni ngazi hii inayotumia stima au ukipenda escalator. Baadhi yao walipata fursa ya kuitumia kwa mara ya kwanza dukani humu.
Iko stairs bana, iko stairs ya kupanda na stima bana. Nimekuja bana, kwanza kitu ile ya kwanza nataka kusema kwanza kwa wakazi wa Nyanza especially, tusahau mambo ya siasa. Government ya Kenya nimeona inafanya maendeleo. Nimetumia mpaka nikaenda. In fact nilikuwa nataka ninunue kitanda lakini nimeona ningoje kidogo kwanza.
Mjini Siaya mambo hayakuwa tofauti. Jacob Omondi ni muuzaji soda jijini humo na alituelezea kuwa biashara imenoga. Kwa mujibu wa Jacob, amelazimika kuajiri wasaidizi zaidi ili kuhakikisha wateja wake wanahudumiwa ipasavyo.
Ikifika mwezi wa 11 tunaongeza stock, maanake demand inakuwa juu, then ikifika Januari unaona demand inapunguka.
Katika duka hili mambo ni sawia na maduka mengine, foleni zilikuwa ndefu huku wanunuzi wakinunua bidhaa.
The people we rely on are teachers, but they have not turned up to now. So we are expecting when the cars come from Nairobi, the guys will be carrying money with them and we'll get better sales than what we are having at the moment.
Hali hii inatarajiwa kusalia hivi hadi wakati sherehe za mwaka mpya na Krismasi zitakapokamilika. Ni wakati mwingine tena, wakati ambapo dunia nzima linasherehekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo, wakati ambapo jamaa na marafiki hujumuika pamoja. Na wakazi wa Kisumu bila shaka hawajaachwa nyuma katika mbwembwe na shamra shamra hizo za Krismasi na mwaka mpya. Victor Ogale, KTN, katika kaunti ya Kisumu.
Naam, karibu tena mtazamaji, moja kwa moja kwenye meza ya michezo ya KTN leo. Shirikisho la soka nchini FKF lilikumbwa na changamoto kadha wa kadha hususan mwaka huu, huku kutofuzu kwa timu ya taifa Harambee Stars pamoja na malumbano kati yao na shirikisho la Kenya Premier League ikiwa mojawapo ya baadhi ya masuala ambayo yaliwakera mno. Hassan Juma na tathmini hiyo.
Shirikisho la soka nchini limekiri kwamba mwaka huu umekumbwa na pandashuka zake, mojawapo ikiwa ni kutofuzu kwa timu ya taifa Harambee Stars katika kipute cha barani. Aidha, sitofahamu kati ya shirikisho la soka nchini FKF na Kenya Premier League ni mojawapo ya baadhi ya mambo tu yaliyokosesha usingizi washikadau.
Tulijaribu sisi kama shirikisho tangu mwaka wa 2013 kuja pamoja, kufikiria pamoja, kutoa ile strategy kwenda katika kongamano letu kuu kupitisha hayo mambo yote. So haikufurahisha kwa upande wangu kuona tena ilibidi FIFA wakuje ndio tuanze kusikizana ama kuelewana ni vipi.
Hata hivyo, baadhi ya marefa walihitimu na FKF inasema kwamba ni mojawapo ya mambo mazuri msimu huu. Fauku ya hayo, mwaka ujao wana kapu zima la mambo waliyopanga.
Vile vile tunataka kuwapea motisha waanzishe hizi youth programs kwa vijana wao wa hizo kaunti zao, waweke washirikiane na sisi tuweke miradi ambayo inafaa kujenga pakubwa mpira kila mahali, na tuendelea na pia ligi zetu ziendelee kuimarika.
Hassan Juma, KTN Michezo.
Wengineko, mshirikishi wa mashindano ya Jumuiya ya Madola ya mbio za mita 1500 Sela Jepleting aliibuka mshindi wa makala ya mwaka 2014 ya mashindano ya Shoe for Africa mjini Iten mapema hii leo. Mashindano haya hufanyika kila mwezi wa Disemba kama njia mojawapo ya kuhamasisha wanariadha wa kike kujikakamua na kuandikisha matokeo mema.
Siku nne tu baada ya kuibuka mshindi wa mbio za nyika mkondo wa Machakos, mshiriki wa mashindano ya Jumuiya ya Madola Sela Chepleting alijiunga na mamia wanariadha waliojitokeza kushiriki mashindano ya Shoe for Africa yaliyofanyika mjini Iten. Mshindi mara mbili wa nishani ya fedha ya mashindano ya dunia Sylvia Kibet na mshindi wa mashindano ya nyika upande wa chipukizi Viola Kibiwot walikuwa kati ya wanariadha waliopigwa upato kuibuka washindi wa mbio za kilomita 5.
Licha umri wake mdogo, Sela Chepleting alisalia katika kundi ongozi katika mbio hizo. Baada ya vuta ni kuvute za hapa na pale, Chepleting alitimuka na kuibuka mshindi akitumia muda wa dakika 16 sekunde 43.3 mbele ya Eunice Chebichi na Gladys Chesir. Mashindano ya Shoe for Africa yalianzishwa na Toby Tansa kama njia mojawapo ya kuwahamasisha wanariadha wa kike kuhusu umuhimu wa masomo na vilevile kuwafunza mengi kuhusu jinsi ya kujikinga na maradhi ya ukimwi. Baadhi ya wanariadha walionufaika na mbio hizi ni mshindi mara mbili wa dunia Edna Kiplagat na mshindi wa mashindano ya New York Marathon Mary Keitany. Watoto waliojitokeza kwa mashindano haya walinufaika na viatu za kufanyia mazoezi kama zawadi ya Krismasi kutoka kwa waandalizi wa mashindano ya Shoe for Africa. Lynn Wachira, KTN Michezo.
Na mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Kwa niaba ya usimamizi mzima wa kampuni ya Standard Group, bila kuwasahau wenzangu wanahabari wa KTN leo, nachukua fursa hii mtazamaji kukutakia sikukuu njema popote pale ulipo. Mimi naitwa Ali Manzu, tutakuwa nawe tena hapo kesho. Kwa heri.